Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Aliyekuwa mbunge wa Dimani Zanzibar Abdalah Sharia Amer na mwenzake wamepandishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wakikabiliwa na kesi ya kutapeli shilingi milioni 55. Mbali ya mbunge huyo, mshtakiwa mwingine ni Dr. Athumani Rajabu. Akiwasomea hati ya mashtaka, wakili wa serikali Janet Magoho amedai mbele ya hakimu Hamisi Ali kuwa washtakiwa wametenda kosa hilo la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu kati ya Julai 17 na Septemba 29 mwaka 2017 ndani ya jiji la Dar es Salaam. Imedaiwa siku hiyo washtakiwa hao kwa pamoja na kwa kudanganya walijipatia kutoka kwa Dr. Abdi Hisi Wasame kiasi cha shilingi milioni 55 kwa kumdanganya kuwa angemsambazia vifaa tiba vya hospitali huku akijua sio kweli. Hata hivyo, washtakiwa wote wamekana kutenda kosa hilo na wamerudishwa rumande kwa kushindwa kutimiza masharti ya dhamana, ambapo wametakiwa kuwa na wadhamini wawili watakaosaini bonde ya shilingi milioni 27.5 kila mmoja. Pia ametakiwa kuwasilisha fedha taslim shilingi milioni 27.5 au kuwasilisha hati ya mali isiyohamishika yenye thamani ya kiasi hicho cha fedha. Kwa mujibu wa upande wa mashtaka, upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika na kesi hiyo imeahirishwa hadi Julai 13 ambapo ni siku ya kesho kwa ajili ya dhamana. Ni story kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Kaa karibu na sisi kwa stori zetu nyingine zaidi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Usisahau vile vile kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu.